Siku hizi sio mambo haya ya chupa nini, ni mitungi. Msifanye kama hamjui, tumezaliwa vijijini sisi sote, wengi wetu tumetoka mashambani na mashambani ni mtungi, au sio? Maana kuna vitu vikubwa siku hizi. Kuna watu wanaamini kukaa mjini ndio ujanja na kukaa vijijini ndio ushamba. Maneno haya ni kinyume chake. Kukaa vijijini ndio ujanja na kukaa mjini ndio ushamba. Yaani ukiona unakaa mjini ujue wewe unaishi sehemu ya ushamba mwingi, anayekaa kijijini ndio mjanja. Na mfano nikupe, mtu wa kijijini, barabara kubwa kama hii ya Shekilango, ametoka shamba leo, akiona gari linakuja anavukaje mtu wa kijijini? Anapitaje barabarani mtu wa shamba? Atapita mbio, utafikiri ni zile mbio za mwenge wa iyadhu billah, anapita. Wewe mtu wa mjini, gari inakuja nawe unapita, unavuka kwa bega namna hii. Yaani nikimbie, niko hapa mjini, unapita kwa bega. Yaani na pengine mnagusana wewe na gari. Wewe na gari mnagusana hivi kwa sababu wewe ni ndio mtu wa hapa. Sasa nakuuliza, yule aliyepita barabarani mbio anakwepa gari na wewe unapishana na gari kwa bega, semeni kweli, mtumie akili zenu. Huyu aliyepita spidi kwa sababu ya usalama wake, na wewe usiojali unapita kwa bega, kati ya wawili hawa nani mjanja, nani mshamba? Naambieni wazi wazi, yule wa mjini anakwepa kwa bega na yule wa kijijini anayepita upesi kabisa, mjanja nani? Jibuni wewe. Hivi dunia hii kuna ujanja wa maana kuliko usalama wake mtu? Yaani kuna ujanja gani mkubwa kuliko mtu kuchunga usalama wake? Basi yule wa kijijini anachunga usalama zaidi, wewe wa mjini unaudharau usalama wako, kwa hiyo wewe ndio mshamba. Yule wa shamba ndio mjanja. Mabwana, kumtii Mungu na kumuudhi Mungu, ujanja nini? Kadiri ya mnavyojua nyie, anayemtii Mungu na anayemuudhi mjanja nani? Mnaweza mkafahamu msema mjanja ndio yule anayemuudhi Mungu. Tena hapa fahamu zetu kwa kishakufa, mtakuwa na akili maiti. Sehemu wanazo muudhi Mungu kwa wingi, kwa wingi mno, kwa kiasi cha juu, kati ya mijini na vijijini, wapi wamezidi? Kuna baadhi ya vijiji wallahi, mpaka leo unaweza ukaingia kijijini mpaka ukatoka usimuone mwanamke kaenda uchi. Kila mwanamke anayepita kavaa kwa heshima, au sio? Viko mpaka leo baadhi ya vijiji. Je, hapa Sinza? Basi hapo wanaambiwa Sinza kwa wajanja, Sinza kwa washamba, kwa sababu levo ya kumwasi Mungu iko juu. Na mimi nisamehe sana, mimi nina mtindo wa kuto kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Tunapoongea vitu vya msingi tupite katikati, yaani tuongee ukweli, tuelewane.